Kwa mara ya pili,
So as we may be reborn again
at least tuweze kurudisha vazi la utukufu
and have that holy garment being restored
na kifo kisiwe tena tatizo katika maisha yetu.
and that death ceases in our lives.
Sio tu kifo cha mauti ya mwili,
Not only the physical death,
lakini pia kifo cha biashara kisiwe tena tatizo.
but even the financial death as well.
Isiwe tena kifo cha maisha yako, ya uchumi wako, ya elimu yako, ya ndoa yako.
Let it not be a death in your family, your finances, or the economy.
Kwa kuwa yeye alikuja kutawala na kutupa nguvu ya kwenda beyond sheria na taratibu na kanuni.
Because he came to reign and give us the ability of going beyond the laws and the principles.
Ukitaka kutembea kwenye maji, mchukue Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
If you want to walk on water, get the Lord Jesus as your personal Savior.
Ukitaka kutoka wodini mzima, mpokee Yesu afanyike kuwa tabibu wa kweli.
If you want to come out of the hospital safe, take him as your Lord and Savior.
Samahani mheshimiwa, ninaweza kuomba sadaka hapa.